Tia kuwa kwako wewe Yesu umekuwa mzuri kwangu, furaha unanipa, amani unanipa, nitake nini kwako nikikose? Wewe ni afya yangu Yesu, wewe ni huduma yangu Baba.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, tukukaribishe katika kuitazama chaneli yetu na tunakuletea mambo mbalimbali. Kwa siku ya leo tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafahamika kama Tumaini Mbembela, ni mkazi wa hapa hapa jijini Mbeya. Tutafahamu mengi kutoka kwake, historia yake mpaka anaanza kuimba nyimbo za Injili na nini ambacho kilimsukuma kuimba nyimbo za Injili mpaka hapa sasa alipo, nini ambacho anaweza kuambia Watanzania na wana Mbeya kwa ujumla. Nikukaribishe sana Tumaini katika studio zetu za MbeyaYetuOnlineTV.
Amen. Labda niseme tu kwanza kabla sijajitambulisha mimi ni nani, na wasalimia watazamaji wa Mbeya Online TV kupitia jina la Yesu. Kama alivyosema mtangazaji, mimi naitwa Tumaini Mbembela, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa historia fupi ya huduma yangu ni kwamba ni kitu ambacho niko nacho ndani. Sasa nikisema kitu cha ndani, mwingine anaweza kachelewa kuelewa, lakini namaanisha ni karama ambayo niko nayo tangu niko mdogo. Lakini nimekuja kuweza sasa kuimba na hata mtu mwingine akatambua kwamba Tumaini ni mwimbaji na ameimba nikiwa niko chuoni. Hivyo tu naweza nikasema tu kwa historia fupi hiyo ndo nadhani inaweza kukaa kuwa historia fupi. Nilianza kuimba nikiwa mdogo sana, lakini ile ya kwamba nimeweza hata kuingia studio na mimi nikaimba wimbo wangu wa kwanza kabisa ulikuwa unafahamika kwa jina Kutana na Haja za Mioyo Yetu. Kutana na haja za mioyo yetu, kutana na haja za mioyo yetu. Huu niliutoa nikiwa chuo. Nikikwambia una miaka mingapi, unaweza tu unaanza kulingana na mwanafunzi wa darasa fulani, ila tu nisiseme, ila tu ujue kwamba ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza kabisa kuutoa.
Ulikuwa unawezaje kuhudumu katika Injili ama katika uimbaji lakini pia huko chuo?
Amen. Kwanza namshukuru Mungu kunipa neema ya kuingia studio nikiwa chuo, kwa sababu ile ilinitengenezea kupata network kubwa. Kwa sababu tukiongea chuoni ni kule ambako mnakutana Tanzania nzima. Sasa kama nimeimba pale Kutana na Haja za Mioyo Yetu, mimi natokea Mbeya, basi kuna mtu wa mkoa mwingine ataniona, na hata tutakavyomaliza nikajikuta wengine wananiita kwenda kuhudumu makanisani kwao huko mikoa mingine. Lakini pia niseme tu nilikuwa naweza kumudu hiyo kwa sababu nimesema mimi kuimba sio kitu nilichokitafuta mwenyewe, ni kitu ambacho kiko ndani. It means hata nikipata muda wa kuimba hauwezi ukaathiri masomo yangu.
Ni mwimbaji gani sasa wa Injili ambaye unatamani kufanya naye kazi, mfanye kazi kwa pamoja, mtoe wimbo ambao, au ulishawahi kufanya na msanii yoyote?
Waimbaji wengi tu natamani kufanya nao kolabo, ambao wengine tayari wameshatangulia, wengine ndo kwanza wanaanza, ila natamani kufanya nao kolabo. Nikianza kutaja mmoja baada ya mwingine, mwingine sasa akasema mbona mimi hajanitaja wakati ana... Kwa hiyo wajue tu kwamba ni wengi waliotangulia na ambao wanaanza, wote natamani kufanya nao kolabo.
Unafanya nini Tumaini kuweza kuwainua wale ambao wanaanza sasa hivi katika huduma?
Amen. Kile Mungu anaweza kunisaidia kufanya kwa mwimbaji ambaye anaanza, naweza kufanya kama labda kwa sababu unakuta kama mimi kwa nafasi yangu hata kama bado ni ndogo, lakini unakuta kuna media ambazo tayari nimeshaanza kufahamiana nazo. Ni rahisi kama mwimbaji ndo anaanza akaniomba nimsaidie, ni rahisi mimi kumcoordinate na wale watangazaji wa baadhi ya redio kuwaomba wampigie nyimbo zake. Lakini pia ikitokea nina huduma mahali ambapo najua hapa anaweza kafika, hapahitaji complication za namna ya kufika, basi napenda sana kuwatumia wale waimbaji wanaoanza kuwa nao kwenye huduma zile ambazo nakuwa nimealikwa.
Mtazamaji, bado tuko na Tumaini Mbembela, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa mkoani Mbeya, ambaye anafanya vizuri sio kimkoa tu, lakini anafanya vizuri nchi nzima pamoja na nje ya nchi. Tumezungumza mambo mengi na umeweza kufahamu kile ambacho amekielezea kutoka ameanza huduma yake mpaka hapa alipofika hivi sasa. Changamoto gani ambazo umekumbana nazo toka umeanza huduma mpaka hivi leo?
Amen. Mimi niseme changamoto ni nyingi. Kwa nini ni nyingi? Kwa sababu safari yoyote yenye mafanikio haiwi rahisi. Na Mungu wetu pia hiyo ni kanuni yake. Ili kumpima Tumaini kama anaweza, lazima aruhusu vitu fulani ambavyo vininoe kuona kwamba anaweza au siwezi.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi, yani siwezi nikianza kusema moja baada ya nyingine, unaweza kukuta hapa tunatumia masaa, lakini ujue tu kwamba ni nyingi, lakini yote katika yote Mungu ndiye anayetushindia. Kwamba hata nikipita kwenye changamoto, labda nikakutana na changamoto ya kwamba nimeenda studio nakuta kwamba pengine nyimbo zimefutika, japo nimetumia muda kuimba, lakini bado Mungu ananipa amani ya kwamba hii ni kazi yangu, hata kama zimefutika anza upya. Umeona, nitaanza upya, nitaimba tena. Lakini bado sio tu hivyo, yani vipo vitu vingi. Unaweza ukaenda studio ukapiga mziki kabla hujafika kurekodi nani kuingiza sauti, pengine akafika mtu mwingine pale, na watu wengine wanafika, mtu pengine na hela vizuri. Sasa producer akikosa uaminifu anaweza kaa na uwezo wa kuuza ule mziki wako, siku nakuja anatoa maelezo tayari unaambiwa labda upige mziki mwingine. Sasa vitu kama hivyo unakuta sio changamoto kubwa, lakini kwa sababu inakuwa ndo maisha yako hapo, lazima tu kuna namna kitakuathiri. Lakini yote katika yote Mungu anatupa kushinda.
Amina. Asante. Na mafanikio gani ambayo unajivunia mpaka sasa?
Mafanikio ni mengi my dear. Niseme tu mafanikio ni mengi. Mungu amenifanikisha kupitia huduma yangu, nimeyaona mengi. Mungu amenikutanisha na watu wengi. Yaani hata tu kukutana nawe kwangu ni mafanikio. Maana isingekuwa huduma hiyo usingenitafuta. Hata mimi tu pengine singejua kama wewe uko wapi, kwa sababu yani ingekuwa haunihusu. Lakini kwa sababu ya neema hii ambayo Mungu amekuwa amenipa, tayari nakutana na mtu wa muhimu kama wewe. Shukuru Mungu kwamba tangu nimeanza kuimba, ndio kuna baadhi ya nchi nimeenda Zambia, nimeenda Malawi. Ila Kenya ambako ukiangalia waimbaji wengi wa Tanzania, wengi wanaenda Kenya. Mimi nilikuwa sijawahi kufanikiwa kwenda Kenya. Na mara kadhaa nikawa napata ile mtu anasema mimi na huduma Kenya, kama uko tayari basi twende tafuta nauli. Hicho kitu nilikikataa. Nikasema kama Mungu amenipa huduma, naamini Mungu atatengeneza mwaliko ambao nitaenda Kenya kwa heshima.
Ulijifunza nini ambacho kinaweza kawasaidia waimbaji wengine?
Nilichojifunza kwanza kwa waimbaji wa Kenya ni upendo. Nimeenda mimi ni kwa mara ya kwanza, lakini waimbaji niliowakuta kule wengine hawanifahamu kabisa, lakini tulivyoishi tuliishi tafikiri tumefahamiana miaka mingi.
Wanasema kwenye mafanikio kuna watu ambao wanakuwa nyuma yako au kuna watu ambao wanakuwa mbele wanakuongoza. Tuzungumzie ushirikiano wako wewe pamoja na viongozi wako wa kiroho ama baba wa kiroho, waumini wako ambao unasali nao kanisani, waumini wenzako, ushirikiano upoje?
Mshukuru Mungu kwamba nina baba sahihi na nina washirika wenzangu sahihi. Naishi nao vizuri sana tu, sana. Ninavyosema sana ninamaanisha wamekuwa ni ndugu zangu katika raha, wamekuwa ni ndugu zangu katika shida. Na ukiangalia mwimbaji ni mtu ambaye anakuwa busy sana kiasi kwamba usipokuwa na baba wa kiroho au washirika wenzio ambao mnaishi nao vizuri, mwingine anaweza kaona kama sasa huyu ni wa nini kanisani, muda mwingi anakuwa yuko busy, lakini wale watu wanaishi na mimi vizuri. Yani ule muda ambao nitaonekana kanisani unaona kabisa kwamba ya nilikumbukwa.
Nani ambaye ukiona ama ukimsikia anaimba, waimbaji wa nyimbo za Injili, yani kiukweli unapata baraka ama unatamani kusema ningekuwa kama yule?
Amen. Ni wengi napenda, lakini labda naomba nimtaje tu mmoja awakilishe wengine wengi sana. Napenda sana huduma ya kakaangu mmoja anaitwa Christopher Mwahangila. Naipenda sana huduma yake na nimefanya naye huduma mara kadhaa. Amekuwa ni kaka ambaye nafikiri ana tofauti fulani na waimbaji wenye majina makubwa. Labda kuna kitu nikisahau pale mwanzoni, unajua unaweza kama Mungu akakufanyia mambo mengi alafu mengine hadi unasahau. Kuna wimbo ambao tumeimba na Christopher Mwahangila ambao ukiingia YouTube utaukuta kwenye channel yangu, unaitwa Yesu Anabadilisha Mambo. Nimeimba mimi, Christopher Mwahangila na mtumishi mmoja anaitwa Mwakajengele wa Kyela.
Hongera Tumaini, na huduma yako ni nzuri na nyimbo zako zinaendelea kufanya vizuri na kuwabariki watu. Tuzungumzie mpaka sasa una albamu ngapi?
Amen. Album zinazotambulika ni mbili, lakini mimi mwenyewe najua nina album tatu. Kuna album ambayo nimewahi kutoa mwanzoni kabisa, yaani haikutembea kabisa kabisa kabisa, yaani hai. Ila wimbo mmoja tu huo Kutana na Haja za Mioyo Yetu ulitembea. Kwa hiyo ulitembea wimbo, lakini album haikutembea. Kwa hiyo ndio maana nilivyokuwa natoa album ya pili hii ya Haya ni Maombi Yangu, ikabidi ule wimbo Kutana na Haja za Mioyo Yetu nikaurudia kwenye hii album ya pili. Kwa Wengi wanakuwa wanajua kama hii ya pili ndo ya kwanza.
Tunaelekea mwishoni mwa mahojiano kati yangu mimi pamoja na Tumaini Mbembela hapa MbeyaYetu Online TV, na pengine mtazamaji atatamani kujua huyu Tumaini anafanya nini. Tumaini ni mama wa nyumbani. Tumaini anajishughulisha na nini nje ya huduma? Nini ambacho unakifanya na unapangaje muda wako?
Mimi nilikuwa mwalimu, lakini kwa sasa hivi nimepumzika kidogo. Nilikuwa nafundisha ni shule ya private, lakini sasa hivi nimepumzika kidogo baada ya kuona kwamba nitajikuta natenda dhambi ya kukusudia, kwa sababu nikajikuta kama vile nakuwa napenda sana kuimba na nikipata mwaliko sitawatendea haki wale wanafunzi. Kwa hiyo wakati huu ambao nikiwa nimepumzika kidogo kwa Kaisari, nina majukumu mengine ya kufanya. Mimi ni mkulima pia. Kwa hiyo kinikuta shambani kabisa pale hutaamini kama ndo yule wa umenifanya nikupende zaidi. Ni mkulima lakini pia ni mjasiriamali.
Nini ambacho unamwambia mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV kupitia huduma, kupitia mambo mbalimbali ambayo yanaendelea hasa katika huduma?
Kwanza nampongeza mtazamaji wa Mbeya Online TV kwa sababu nafikiri amechagua mahala pema ambapo anaweza kaona vitu vingi vizuri. Kuna online TV nyingi kama hizi za kwenu, lakini hazijaona hata nafasi ya kutuita watu kama sisi ambao tunatumika kwa Mungu, kwamba naweza nikafanya nawe kipindi kama tulivyofanya hivi. Wako busy na mambo mengine ambayo huenda pengine yanafaa zaidi, lakini nyinyi mkaona hata sisi wengine kwamba kupitia mimi utakavyoweka kitu changu kwenye chaneli yenu, kuna mtu ataona, then Mungu atahudumia maisha yake. Kwa hiyo mtazamaji asiache kudili na hii online TV, kwa sababu naamini kupitia hapa hata ishia tu kumuona Tumaini, kuna wakati atakutana hadi na wachungaji hapa, atamfanyia hata huduma na Mungu atamfungua. Na labda nimalizie tu kwa kusema waendelee kuniombea, waendelee kunitia moyo.
Mtu akitaka kupata wimbo wako Tumaini na kuutazama, mwelekeze mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV ili aweze kujua njia rahisi ya yeye kuupata wimbo wako wa Umenifanya Nikupende.
Amen. Mtu akitaka kuupata ule wimbo kwa sasa hivi unapatikana kwenye chaneli yangu ya YouTube, ambayo akiingia tu YouTube akaandika Tumaini Mbembela ataona pale pana nyimbo zangu nyingi tu, pana nyimbo zangu zaidi ya 20. Lakini pale ataupata Umenifanya Nikupende huko juu kabisa, kwa sababu ndo tumeweka jana. Kwa hiyo akiingia pale ana mambo mengi sana ya kuyafanya ili aweze kunisupport. Ana mambo mengi ya kufanya. La kwanza kuangalia wimbo, na anavouangalia si uangalie kama burudani, au uangalie ili uhudumie maisha yake. Lakini pia ana jambo lingine la kufanya, anaweza akasubscribe. Yes, lakini anaweza ka like, aka comment, kwa sababu kwa comment yake anaweza kujua ni vitu gani anatamani kunishauri, kunitia moyo na vitu kama hivyo.
Kushukuru sana Tumaini Mbembela, lakini pia nikushukuru mtazamaji wa MbeyaYetu Online TV. Tuna imani umekuwa na wakati mzuri, umebarikiwa kwa yale ambayo tumeongea hapa na mtumishi wa Mungu. Kikubwa ambacho amesisitiza, tuendelee kumuombea, lakini pia tuendelee kuitazama kazi yake ambayo imetoka kama alivyotuelekeza hapo mwanzo. Zipo kazi nyingi za Tumaini Mbembela, ili mradi ukienda tu kwenye chaneli yake ya Tumaini Mbembela, basi tuweze kutazama kazi nyingi ambazo amezifanya toka mwanzo mpaka hivi sasa ambapo amefikia hapa kwa wimbo wake huu Umenifanya Nikupende. Nifanya nikupende, nikupende zaidi, lakini pia umenifanya nikutafute, nikutafute zaidi. Maneno ambayo yanapatikana katika wimbo wa Tumaini Mbembela.
Umenifanya nikupende, nikupende zaidi. Umenifanya nikupende, nikupende zaidi. Nilijua nimekupenda, Yesu, kumbe sijafika viwango. Umenifanya nikutafute, nikutafute zaidi. Umenifanya nikuhitaji, nikuhitaji zaidi.
Nikushukuru sana. Naitwa Praxeda Mbulu, asante kwa mpiga picha Joseph Mwaisango pamoja na Rashid Mkwinda.